Naam, mtanisamehe ndugu watazamaji wa Binam TV kwamba nimechelewa kabisa kuonekana mbele ya runinga kwa siku ya leo. Ni kwamba nimechelewa, kuna swali la kizushi muhimu kabisa nimekutana nalo hapa asubuhi asubuhi. Lakini vile vile nitaomba msamaha kwenu watazamaji kuongea kama vile nawachungulia. Ninaangalia mfanya makeup wangu wa siku ya leo ni mpya kabisa, sijui ni kitu gani amenifanyia. Hii makeup nahisi ni unga hii alionifanyia. Okay, tuendelee. Mimi nafikiri kesho nitarekebika. Nimeuliza swali ambalo lipo juu ya uwezo wangu, lakini kutokana na nyinyi watazamaji mko juu ya uwezo wangu pia, nalisukuma kwenu moja kwa moja. Swali hili la kizushi linasema kwamba, kumradhi, ulimi huu mfupa ulikoswa kabisa, labda una mshipa. Tuendelee hapa. Nimechelewa kuingia mezani kwa sababu nimekutana na swali la kizushi ambalo linahusiana na dini kidogo, na mimi sio kiongozi wa dini mtazamaji, mtanisamehe. Swali hili ninalisukuma kwenu watazamaji kwa sababu mpo juu ya uwezo wangu pia. Swali linasema kwamba kutokana na maandiko yameandikwa kwamba mwanaume atakula kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Na tumeona kabisa wanawake wengi hapa, kila mwanamke tuseme ambaye anajikita katika jukumu la kuzaa, sidhani kama anadondosha kiumbe hapa duniani pasipo kupitia njia ya uchungu. Lakini tunaona wanaume wengi wanakizi mahitaji yao, wanatunza familia zao, wanafanya maisha yao yanapendeza ya kila siku. Sio kwamba wote wanapata pesa hiyo kwa halali ilivyoandikwa kwamba wanadondosha jasho. Je, kuna ulazimu wa kila mwanaume? Swali ndivyo lilivyo, naona hapa. Je, kuna ulazimu wa kila mwanaume ajiunge na chama cha mpira ili ionekane kabisa anakula kwa jasho? Maana sisi tunaona wakina Mbwana Samatta hawa watakuwa wanapata pesa yao kwa halali kabisa, kwa sababu wanapata pesa yao kwa jasho. Riziki yao inatokana na jasho kabisa. Kwa sababu hakuna riziki yao inaingia mfukoni bila jasho. Na hakuna riziki yao inapitia hapa bila jasho. Swali hili nalisukuma kwenu watazamaji. Nyie ndio mko juu ya uwezo wangu na ndio mnaweza kunipatia jibu sahihi kabisa. Mbele ya kamera ninaitwa Binam Raji aka Mujwau Original, ukipenda niite Masai Mlasenene au Baba Kaija. Asante. Tukutane kwa mara nyingine tena katika swali la kizushi.